Tulikuwa na hamu kubwa sana kwa kipindi kirefu tuwe na halmashauri yetu ya wilaya inayojitegemea. Tulikuwa wapangaji, si mnafahamu? Tulikuwa wapangaji. Sasa serikali yetu ya awamu ya 5 na awamu ya 6 zimesema hapana, hawa watu sasa wakajitegemee kwenye eneo lao. Na kama haitoshi, viongozi wetu hawa kwa ushirikiano, si mnafahamu mgambano ukianganiwa. Sasa hawa watu mnaowaona hapa ndio wanaopika mambo huku. Mpaka leo tunasema tuko hapa, tunataka tujenge jengo la utawala la halmashauri. Ni kwamba watu wamekaa, walikuwa wanapika. Tuwapongeze watendaji wetu wataalamu pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, wote tuwapongeze. Je, wazee wa Mwahango, Ilongero, mna lalamiko lolote kuhusu hili eneo?
Mkurugenzi bwana, tunakusifu. Mimi binafsi na watu wa Ilongero tunakusema, lakini huwa usikii. Tunakusifu, ni kijana hodari. Kwa hiyo hapa halmashauri imekuja ni kwa ajili yako, mwenyekiti wetu wa halmashauri. Zamani mlikuwa na lile job, lakini sasa hivi tunakusifu sana. Eneo hili halina wasiwasi wala mgogoro. Kwa historia fupi, maeneo haya yalitolewa muda mrefu kwa ajili ya kuweka hii miti, misitu ilikabidhiwa. Kwa hiyo wananchi walikuwa wamelitoa huru muda mrefu tangu sijui hatujazaliwa.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, mkulia wa hapa, mji wangu ni huu hapa.
Tena hapa ndio kwa sawa,
Eneo hili tumeshalitoa siku nyingi, tena nililitangaza kabla, mimi mwenyewe nililitangaza kuwa bwana, kuna eneo la kujenga. Sisi tunachojali ndugu zangu ni maendeleo, tupate maji, tupate kila kitu hapa, tupate umeme, na sisi tusiwe tunakaa na fisi tu tunapigia matochi. Unaona bwana, jina langu naitwa Mboga Mbaya.
itakuwa nzuri. Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wananchi wa kata ya Ilongero, kijiji cha Mwahango, kijiji cha Madamigha na kijiji cha Ilongero kwa kulitunza eneo hili miaka yote mpaka leo liko salama. Hongereni sana na mna maono makubwa. Na kwa mantiki hiyo, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri pamoja na serikali yako, mimi mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ambayo nimetokana na Chama cha Mapinduzi, naomba eneo hili lenye ukubwa wa eka 16.6 liko chini ya mikono ya serikali ya wilaya yetu, chini yako mkurugenzi, ulitumie kwa ajili ya maendeleo.
Ninachoelewa, hili zoezi tumeanza nalo mwaka 2012. Hili zoezi la ujenzi tumeanza nalo mwaka 2010 na ngapi? Kufanya hii kazi ni nzito kidogo. 2012 mpaka leo 2020 na ngapi? 21. Nakiri kupokea eneo hili lenye ukubwa wa ekari 16.6 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Singida. Kuanzia leo, na mimi nasema kwa kuwa nimelipokea, mkurugenzi anza nalo.
Na tunavyoongea sasa, Mheshimiwa mbunge ameleta pesa nyingi sana ambazo ziko huko vijijini na zimeanza kutumika. Kuna pesa za ujenzi wa hostels, kuna pesa za madarasa ziko nyingi sana, na tunategemea sasa hivi tunajenga zahanati 6 ambazo tayari zina pesa. Kuna zahanati ya Mnyampanda, kuna zahanati ya Mwakichenche, kuna zahanati ya Mwachambia, kuna zahanati ya Sagara, kuna Makandi, kuna Kinyagigi. Hizo zote zinaendelea, na sisi kila mwaka tunafungua zahanati. Mwaka huu tumefungua zahanati 2. Zahanati ya Muganga kule Mtinko na zahanati ya Ugandi B. Imeleta huko.
Na katika mkoa wetu kwa pesa zilizokuja, halmashauri ya wilaya ya Singida imepata pesa nyingi zaidi kuliko halmashauri nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru sana wananchi wa Ilongero kwa kutupa hili eneo. Tunategemea eneo hili tutajenga ofisi, itakuwepo pia nyumba ya mkurugenzi. Lakini na nyinyi wenzetu sasa hivi ndio wakati watu wawekeze wajenge nyumba bora.